Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Sisi kama Ufugaji Bora, sisi tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa cage. Cage za kisasa ni cage ambazo ni nzuri na zenye ubora wa hali ya juu. Sasa leo kuna jambo ambalo nitawaambia ambalo tutajifunza kwa pamoja. Hizi ni faida za kutumia cage za ufugaji bora. Hizi cage zina faida kubwa sana. Leo katika faida zote nitawaambia faida tano ambazo zinatokana na matumizi ya cage za kisasa. Faida ya kwanza ya kutumia cage za kisasa, cage za ufugaji bora huwa ni multipurpose. Nikisema multipurpose maana yangu ni kwamba tunaanza kufugia kuku kuanzia vifaranga mpaka wanakuwa kuku wakubwa. Pia keji hizi zina uwezo wa kufuga kuku aina zote. Nikisema aina zote namaanisha tunaanza na broiler, chotara, kuku wa kienyeji, pia na kuku layers ambao ni kuku wa mayai pure. Faida namba 2 ambayo tunaipata katika keji zetu ni unatumia muda mchache kuhudumia kuku wengi. Kwa nini nakwambia unatumia muda mchache kuhudumia kuku wengi? Kwanza, hizi cage zimekaa katika system. Hizo system nazoziona, kuna system ya kinyesi, kuna system ya chakula na kuna system ya mayai. Na hivi vyote vimerahisishwa, vimewekwa katika mfumo mzuri ambao pindi utakapokuwa unaanza kuwahudumia hawa kuku wala hautokaa ukasumbuka, hakuna complication utakayoipata. Mfumo wa mayai uko mbele ya cage. Kwa hiyo unapokusanya mayai, tafsiri yake utapita hapo mbele na chombo chako kwenye hicho kikapu na utaweza kukusanya mayai pasipokuwa na shida. Pia unapoanza kulisha, unawalisha kuku kwa kuweka katika gata. Hizo nyeupe ni gata za chakula ambazo tunazitumia kulishia chakula. Utalisha kuku wako kwa usafi na kwa uharaka zaidi. Na hizo ni bati za mwanga ambazo zenyewe zinatumika kukinga kinyesi, ili kuku wengine wa chini wasiweze kuzulika. Na pindi unapoanza kufanya usafi, utavuta hiyo bati ili kuweza kutoa kinyesi katika banda lako. Ukishavuta hiyo bati utaisafisha, na baada ya kuisafisha utairudisha tena ndani ya banda. Ndugu mtazamaji, faida ya tatu ambayo tunaipata katika matumizi ya hizi keji, unatumia eneo dogo sana kufuga kuku wengi. Hakuna sababu ya kusema hauna eneo kwa ajili ya kufuga kuku. Sasa ukitumia cage unaweza ukamaximize eneo likawa dogo na ukaweza kufuga kuku wengi. Hili eneo mnaloliona hapa, hiyo cage ndefu ni cage ya kuku 700, hiyo ndogo ni cage ya kuku 300, na eneo limebaki la kuongeza kuku 300 kwa kujinafasi, na kama tukiwa bana tunaweka kuku 400. Sasa hapo nadhani unaamini kuwa hilo banda tungeweza kufuga kuku pasipokuwa na cage. Ni banda lenye vipimo vinavyomiliki kuku 500, lakini tumeweza kutumia kuku 1300 kwa kutumia nini? Kwa kutumia cage. Faida namba 4 inayotokana na matumizi ya cage ni kupunguza gharama za uhudumiaji. Hapa tunapunguzaje gharama? Tunatumia vijana wachache. Kijana mmoja anaweza kuhudumia kuku 1500, na pia katika chakula tunaweka kwenye gata, chakula chetu hakitosambaa. Pia upotevu wa maji hautakuwepo, tutatumia drink system za Nippons. Na kitu kingine cha mwisho kati ya hivi ambavyo nitavitamka hapa ambavyo nimeshavielezea, ni kuhusiana na usalama au ulinzi madhubuti wa kuku wako kutoibiwa. Manake kuku wakiwa humo watakuwa na partition ya vyumba, na hivi vyumba vitakuwa na idadi ya kuku. Hivyo hata wewe ukiwa unapita kwa kuangalia unajua kabisa hapa pana kuku 25, na ukipita unaweza ukapata idadi yake pasipo kupata muda mrefu wa kuanza kuhesabu kuku wako. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni sana katika channel ya Ufugaji Bora TV ili tuweze kutuhudumia kwa huduma nzuri zaidi.